Yes, karibu katika exclusive interview mwanamichezo wa Cawabe Media. Naitwa Ernest Singano. Mengi ya kimichezo ambayo yanajiri, sehemu muhimu ambayo unahitaji kusikiliza ni hapa Cawabe Media, na mengi ambayo yamechukua nafasi ni kipindi cha usajili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mnyama Simba anaendelea kushusha vyuma, Ismail Traore akiwa tayari ameibuka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Nickson Kibabage na yeye ametambulishwa Simba, lakini zipo pia taarifa kuhusiana na Clatous Chota Chama, lakini Young Africans maingizo mapya ya kina Depu, lakini pia Allan Okello yameshaanza kazi katika kikosi cha wananchi Young Africans. Karibu tuongee na Nasri Arufani Ngumi Jiwe, ndugu yetu muhimu kabisa wewe bana. Nasri, uko vizuri?
Alhamdulillah, vipi na?
Mimi nashukuru Mungu, pengine sijajua kwa mambo yako yanaendaje ikiwa ni 2026 hii.
Alhamdulillah.
Bana, tuanzie na Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye huu usajili ambao unaendelea, wamemtambulisha tena beki Moivel Kosa, amzungumzia Ismail Traore ameongezeka kwenye kosi ya Simba, lakini pia Nickson Kibabage, Libasi Agee, hayo ni maingizo ambayo tayari yametambulishwa, lakini pia Clatous Chota Chama anahusishwa kujiunga na Simba. Hizi sajili ambazo tayari zimeongezeka katika kikosi cha Simba, kwako ni sajili za namna gani?
Mimi nasubiri nione. Kuna baadhi ya wachezaji hapo nimeshawahi kuwaona, kuna baadhi ya wachezaji sijawaona. Mfano Chama kila mtu anamfahamu, Kibabage na hata huyo Ture alikuwa na Stellenbosch msimu uliopita na walifika hadi nusu fainali. Kuna mechi ambayo walikutana na Simba na mechi zote mbili alikuwa uwanjani. Kwa hiyo kwanza kocha wake Steven Barker ndio kocha ambaye alikuwa Stellenbosch msimu uliopita, lakini sasa yupo Simba. Kwa hiyo atakuwa anamjua vizuri huyo mchezaji na ndio maana amependekeza pia huo usajili. Of course Kibabage toka yupo Yanga amerudi Singida, tatizo lake ni lile lile ya umaliziaji wake sio mzuri. Siku hizi fullback sio kuzuia tu, wana mchango mkubwa sana pia timu inapokuwa na mpira. Mara nyingi makocha wa kisasa huwa wanatumia mafullback kama mawinga ili mawinga wawe karibu zaidi na kuwa kwenye nafasi za kufunga ama kuassist. Kwa hiyo fullback anavyo overlap mara kwa mara, mpira wake wa mwisho unatakiwa kuwa na manufaa. Ikiwa inapotea mipira mara kwa mara, kwa hiyo anakuwa anaichelewesha hata timu kwenye kushambulia. Kwa hiyo moja ya sehemu ambayo anatakiwa kuboresha zaidi Kibabage ni product yake ya mwisho, mpira wake wa mwisho unaonekana hauna madhara kiasi fulani. Kwa hiyo sijajua kama Simba atakuwa tayari kumsubiri zaidi, maana Yanga alikaa naye nafikiri msimu mmoja, msimu mmoja na nusu, wakashindwa kusubiria, wakaona bora aende kwa Mohamed Hussein na Shedrack Boka. Kwa hiyo kama Simba atakuwa tayari kusubiria zaidi, je, Kibabage anaweza akawa bora zaidi ya hapa ama uwezo wake ndio umefikia hapa? Kwa hiyo hivyo ndio ninavyoweza kusema, lakini mara nyingi mimi huwa napenda kusubiri na kuona kwanza kwa wachezaji wapya.
Sawa, ametoka Kalabu Chamu nafasi ya Ismail Traore kama tunavyozungumzia, pengine kwako wewe unadhani ni mwarobaini tosha, kwa sababu umemzungumzia kwenye hizo mechi ambazo alicheza dhidi ya Stellenbosch na kocha anamfahamu. Kwako wewe binafsi unadhani utakuwa ni mwarobaini kwa namna moja ama nyingine?
Kwanza Chamu sio kwamba ni center back mbaya mbaya kabisa, na sidhani kama kunaweza kwa kuna utofauti mkubwa sana hivyo kwa levels za Simba kuwa na center back kama Chamu anaweza kuwafanya wawe fine kabisa. Ni center back mzuri kwangu, ana nguvu, hata umbile lake ni kubwa akiwa na mpira mguuni, sio kwamba ni mbaya kiasi hicho. Sijajua nini kimetokea, lakini kwangu mimi naona Chamu ni center back ambaye anaweza akawafanya Simba wawe fine kabisa kabisa. Kwa hiyo kama kocha aliyekuja saizi akaona kuna tofauti mkubwa sana wa Chamu na Ture ambaye ameletwa saizi, basi huyo Ture atakuwa very special kwa ajili mchezaji ambaye anampisha pia sio mchezaji mbaya. Kwa hiyo subiri kwangu mimi nasubiri kuona, lakini siwezi kukubali kusema kwamba Chamu ni center back mbaya. Bahati mbaya kwake ni mchezaji wa kigeni, kwa hiyo na numbers za wachezaji wa kigeni zipo limited. Kwa hiyo inawezekana anayekuja ni very special kiasi cha kwamba cha kufanya huyu Chamu atolewe, lakini sio kwamba ni center back mbaya, sio kwamba ni center back ambaye hawezi kuwasaidia Simba. Simba season iliyopita hadi wanafika fainali ya CAF Confederation. Chamu nafikiri ndio center back ambaye alicheza mechi nyingi. Kuna kipindi alikuwa na Hamza na Che Malone kama walikuwa wanapishana. Na kuna muda ulifika yeye ndo kama alikuwa boss wa lile eneo. Kwa hiyo sio kwamba ni center back mbaya. Sema tunachosubiri ni kwamba huyu ambaye anakuja labda Ana vitu vya ziada ama ni special sana kulinganisha na huyu na huyu, labda inawezekana ni mchezaji wa kigeni, kwa hiyo Simba akawa analazimika kumtoa huyu na kuingia huyu, lakini sidhani kama itakuwa wamemtoa kwa ajili Chamou ni mchezaji mbaya.
Sawa, umemzungumzia Nickson Kibabage ukasema kwamba alifeli Young Africans wakashindwa kumvumilia. Kwako binafsi ulivyokitazama kikosi cha Simba, walikuwa na haja ya kutafuta mtu kama Nickson Kibabage ama walipaswa kutafuta mlinzi ambaye ana uwezo mkubwa kuzidi Nickson Kibabage? Wewe mwenyewe binafsi, kwa namna ambavyo hali ya Simba hivi sasa unaiona.
Simba anahitaji zaidi ya Kibabage. Kibabage sio kwamba ni mlinzi mbaya, lakini kuna sehemu ambazo anatakiwa kuboresha kwenye game yake, na bahati mbaya kwa level ya Simba sio klabu ambayo inatakiwa kuwa na mchezaji ambaye anatakiwa kuboresha baadhi ya mambo yake ya kiufundi akiwa kwenye first 11 ya timu. Inawezekana labda wakati Simba na Mohamed Hussein alafu angeongeza na Kibabage ingekuwa good addition. Ni kama Simba kuna kama Yanga kuna nyakati walikuwa na mafullback wao alafu walikuwa na Lomalisa nafikiri alafu walikuwa na Kibabage, unaelewa kabisa. Lakini kuwa na Kibabage kama hata Mligo pia ana hayo madhaifu yake. Kwa hiyo na Mligo na Kibabage wote wanaonekana kuna baadhi ya vitu havijatimia kwenye game yao. Kidogo hiyo sio nzuri kwa klabu ambayo yenye level ya Simba.
Kwa hiyo
Anahitaji
tusing'ateng'ate maneno, si watu ambao watawafikisha Simba kwenye nchi ya ahadi.
Hawapo kwenye hilo daraja. Ya, hawapo kwenye hilo daraja. Nafikiri kuna standard hata wao wenyewe Simba wanajua. Wamekuwa na Mohamed Hussein zaidi ya miaka 10. Wanajua nini ambacho walikuwa wanakipata. Upande wa pili wana Kapombe.
Shomari.
Of course sio rahisi kupata hizo standard. Yanga pia wamesafa sana. Kuna kipindi walikuwa kila wakisajili mafullback walikuwa wanahusishwa na Shomari pamoja na Mohamed Hussein kulingana na performance zao, hadi wakaja wakampata Yao. Yao unaweza kuona yeye yupo kwenye hizo levels. Kwa hiyo kwa Simba nafikiri walikuwa wanahitaji zaidi ya Kibabage kwenye ule upande wa kushoto. Yeah.
Sawa, usajili wa Simba in general umewatazama Simba kwenye mechi baadhi na bado wanaendelea kuwa na kusuasua. Shida ya Simba kwako unafikiri ni nini haswa kiufundi zaidi uwanjani?
Mi siwezi kuona saizi shida ya kiufundi uwanjani kwa Simba zaidi ya kuona shida kwenye uongozi wao. Yeah, mi naona tu kuna shida kwenye uongozi. Naamini yani kila tatizo ambalo linaonekana uwanjani linasababishwa na viongozi wao. Wao ndio wameshindwa kuimanage timu vizuri. Makocha wamebadilika sana hapa mpaka hivi tulipofika, nafikiri kuna makocha zaidi ya 6 ambao wameiongoza Simba. Na tunapozungumza pia Simba amecheza mechi 6 tu za ligi ama mechi 5.
Mechi 6 wamefungwa moja, 4 wameshinda, moja sare.
Yeah, kwa hiyo mechi 6 inakuwaje timu mpaka hivi sasa hiyo maana kuna walianza na Fadlu, baadaye akaja Matola. Kuna mechi ambazo aliongoza Ahmed Morocco, Matola alirudi tena, Pantev, sasa Steve Barker. Kwa hiyo kwa vipindi tofauti tofauti wachezaji wa Simba washawahi kuongozwa na makocha wakuu kama 6. Kwa hiyo hiyo hali inaweza kuchanganya group lolote la wachezaji. Kwa hiyo inasababisha kuona kuna pungufu hili, kuna pungufu hili, timu haipo sawa hapa. Kwa hiyo kwanza ni viongozi wao watengeneze utulivu, wa manage ile timu vizuri ili kuwafanya makocha na wachezaji kuwa kwenye sehemu sahihi ya kufanya kazi. Lakini kwa mpaka hivi sasa walipofikia, inaonekana viongozi wameshindwa kuifanya Simba ikawa kwenye mazingira mazuri yani ni kama wameshindwa kufanya mazingira kuwa mazuri kwa wachezaji na makocha kuweza kupata utulivu fulani hivi wa kufanya kazi. Mazingira yamekuwa rush sana, leo hichi, kesho kile, kesho kauli. Kwa hiyo hayo mazingira yanaweza kutibua group lolote la wachezaji na wakaonekana wana udhaifu fulani.
Unaamini hata kama usajili utafanyika, lakini kama mambo hayo yataendelea, ni wazi tutaendelea kuiona Simba hii hii ambayo tunaiona hivi sasa?
Yeah, tatizo la Simba sio kuwa na wachezaji wazuri, sio kuwa na pesa, sio kuwa na nini, kila kitu hicho wanacho. Hadi squad waliokuwa nao. Mimi naamini Simba na timu nzuri sana. Lakini wanapofeli hapo ni kwenye uongozi, wameshindwa kuimanage hiyo timu vizuri. Tengeneza mazingira hayo mazuri. Hizi leo huyu kesho yule zinachanganya wachezaji. Imagine kwenye pre-season Kagoma alikuwa anajiona yeye ni sehemu kabisa ya timu. Akaja baadaye Pantev akamtoa.
Kuna wachezaji saizi amekuja huyu Steve Barker, nasikia Mukwala ndo ameondoka, yeye hamtaki. Neo anahusishwa pia kuondoka, Chamue hamtaki, na hao wachezaji makocha waliopita baadhi yao walikuwa na wahitaji. Kwa ukiwa kama mchezaji ndani ya Simba leo atakuja kocha huyu atakwambia wewe sikutaki, namtaka huyu, first 11 itakuwa hivi. Kesho kutwa atakuja kocha huyu atakwambia bwana, mimi simtaki huyu, namtaka huyu. Kesho kutwa inakuwa hivi na hivi. Kwa hiyo automatically tu inafanya wachezaji kiakili wasiwe sawa. Kwa hiyo hebu mfano Ahoua season iliyopita ndo tunasema labda alikuwa Top scorer Simba na best player wao.
Top scorer.
Lakini hii nusu ya msimu Ahoua amefanya nini?
Hakuna alichokifanya.
Kama watu wangekuwa hawamjui wangesema Ahoua hamna kitu tu. Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye alionyesha ubora wa daraja lile season iliyopita, lakini msimu huu inaonekana hajafanya chochote. Ni kwa nini? Ni kwa ajili club haina utulivu. Leo kocha huyu, kesho kocha yule, kocha huyu atataka kujaribu hichi, huyu automatically tu ina athari kubwa sana kwenye performance za wachezaji. Kwa hiyo uongozi wa Simba kwanza uifanye klabu yao kuwa tulivu, ifanye yani wachezaji na benchi la ufundi wawe happy kufanya kazi kwenye mazingira. Lakini kwa mazingira yaliyopo sasa hakuna mchezaji ambaye anaweza akawa na furaha kufanya kazi kwenye mazingira kama haya ambayo yanapitia Simba.
Kwa unaamini hata kuna wachezaji wenyewe hawafurahi kinachoendelea?
Huwezi kufurahi. Hakuna mfanyakazi yoyote ambaye anaweza kufurahi kwenye mazingira yale, hata mmoja. Of course hawezi kuzungumza hadharani, lakini kama of course, ukiwa agent ama unasimamia wachezaji lazima mtakuwa mnaongea. Yani haiwezekani mpaka hapa tulipofikia timu hiyo ishaongozwa na makocha sita. Na kila kocha, unajua kila kocha ana misimamo yake. Na tuliona hata kuna kipindi Yanga Gamondi alikuwa hamtaki Kibwana, alikuwa anaona bora amchezeshe Dennis kama fullback.
Dennis Nkane.
Kwa hiyo ndivyo makocha alivyo. Leo atakuja Pantev atakwambia simtaki Kagoma, nataka Mutale na Ahoua wacheze namba 8 wawili. Atakuja kocha yule atakwambia bwana mimi sitaki, nataka nani Kamara acheze kama fullback sio Mligo. Tunaona kuna baadhi nani ya mechi Kamara ashatumika fullback.
Ya mechi kama namba 3.
Yes, nafikiri Fadlu kwenye ile mechi ya Simba na Yanga alikuwepo yeye. Kwa atakuja kocha mwingine atakwambia hivi. Yaani leo hii unapata kocha anakwambia wewe namba 10 nataka ucheze namba 8. Kesho atakwambia namba 8 sitaki, nataka ucheze pembeni. Kwa hiyo kila siku mchezaji unaambiwa vitu tofauti tofauti. Na kocha mwingine anakuambia wewe huna nafasi kabisa kwenye kikosi changu. Mwingine atakuja atakurudisha. Kwa hiyo automatically tu inakuwa inawaharibia wachezaji. Kwa hiyo hakuna mchezaji yoyote duniani ambaye atakuwa na furaha kufanya kazi kwenye mazingira kama ambayo anayopitia Simba hivi sasa.
Kwa hakuna mchezaji ambaye hivi sasa anashawishika kuja kucheza Simba.
Sasa kushawishika kuna vitu vingi. Kuna mchezaji kwa mfano hivi anavyopitia hivi sasa Simba, kuna wachezaji hawezi kugoma, ataona mshahara mkubwa na bado ni platform kubwa. Lakini kuna ile kwamba mazingira ni mazuri. Of course mazingira sio mazuri, yanaonekana tu. Kwa hiyo na hata season iliyopita hawakuwa na mazingira kama haya. Season iliyopita mwanzo wa msimu mpaka wanamaliza alikuwa ni Fadlu Davids peke yake. Lakini msimu huu ndio unaona Yes, kwa hiyo sio kwamba ni kipindi ambacho kinaweza kikadumu ama hawezi ku maintain hiyo hali, labda wanaweza wakarudi na wakawa kama msimu uliopita.
Change.
Kwa hiyo siwezi kusema eti wachezaji hawatashawishika kuja kwa ajili ya hii hali niliyoiona miezi mitatu, miezi minne. Kwa kipindi kirefu wamekuwa ni klabu ambayo ina utulivu na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya mambo mengine wamekuwa wanakosea kosea. Kwa hiyo hii hali tu ambayo wameipitia hapa miezi mitatu minne, nafikiri ndio ya kuirekebisha.
Sawa, tumalizie na wananchi Young Africans. Tumewashuhudia baadhi ya nyota wapya ambao wameanza ligi kuu soka Tanzania bara, Allan Okello, Depu, maingizo mapya lakini pia na wengineo wakina Damaro Camara pia wakiwa wamepata nafasi katika kikosi cha wananchi Young Africans. Taswira gani ambayo umeiona kwenye kikosi cha wananchi Young Africans mara baada ya nyota wapya kuingia kikosini na kuanza kazi?
Wachezaji wengi wapya wa Yanga wala wasajili dirisha dogo wameanza vizuri na impact yake imekuwa kubwa. Mfano kuingia kwa Damaro sio katikati ya uwanja anafanya kazi nzuri, ana defend vizuri akiwa na mpira unaona ana upass vizuri, lakini pia imeamsha hata ari ya wachezaji wengine ambao ni kama walikuwa wamerelax hivi.
Of course, Damaro
Mfano Conte, unaona Conte naye karudi. Inawezekana baada ya kuona Damaro kaja, alafu kaa kuna zile rumors kwamba huenda akatolewa kwa mkopo na vitu kama hivyo, ikawa imemuamsha yeye kule ambapo alipotoka. Unaona saizi pia anajivuta, naamini atakuwa pia na mchango ndani ya Yanga. Depu umeona mechi yake ya kwanza ameassist na kufunga. Amekaa mshambuliaji mzuri. Nafikiri kwa mashabiki wa Yanga waombee Kuwe na mwendelezo wa hichi ambacho Depu amekifanya jana. Kuna wachezaji wengi ambao walishakuja Tanzania mechi za kwanza wakaonekana wazuri, lakini baadaye taratibu taratibu zile performance zinashuka. Unajua Depu katoka Ulaya, sio Poland.
Sahihi.
Intensity ya mechi za kule ni kubwa sana kulinganisha na huku. Kwenye mechi ya jana ulikuwa ukimuona tu pale uwanjani unaona ni mchezaji ambaye yupo kwenye level ya juu kulinganisha na Mashujaa. Nguvu, kasi, jinsi ambavyo anatekeleza vitendo vyake vya ufundi, muda wote alikuwa anaonekana yupo hatua moja zaidi ya Mashujaa. Kwa hiyo aendelee kuikeep hiyo hali. Lakini akishahisi kwamba bwana hivi akirelax kidogo, kuna wachezaji wengi walishatokaga huko walipotoka walikuwa wazuri sana, lakini wakija Boko, hata Ateba Simba alianza vizuri sana.
Sahihi.
Aliwafunga Azam goli zuri kule Zanzibar mwanzoni, alikuwa anaonekana nguvu, kasi, lakini baadaye mwili ukaanza kuja unene na vitu kama hivyo, baadaye akaonekana wa kawaida. Saizi ametoka, yupo Asia huko anafanya vizuri, na hata ukimwangalia mwili umepungua. Aziz naye alivyokuja hapa, kuna kipindi mwili ulikuja, lakini saizi yupo zake Wydad huko, yupo slim. Kwa hata kwa Depu pia nafikiri cha kuombea ni kwamba hichi alichoanza nacho kiwe na mwendelezo. Okello of course, je, umeona? Mimi nafikiri best position ya Okello ni kuwa namba 10 zaidi. Inawezekana isiwe kuanzia pale, lakini starting position inaweza ikawa ni kule kule pembeni, lakini timu ikiwa na mpira ingie zaidi ndani. Ndivyo ambavyo nilimuona alivyokuwa anatumika Uganda kwenye michuano ya CHAN ile, alikuwa anaonekana.